Amkeni muone nuru ya ulimwengu, nuru yake Yesu sasa inaangaza. Amkeni muone giza ikitoweka.
Siku ya leo tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu aliyetoka kule Mombasa JCC. Pastor Mike Kwake. Ni mwana wa Bishop Charles Kwake. Na tunashukuru Mungu kwa maana siku ya leo tumebarikiwa kuwa nanyi. Walikuwa na crusade ya JCC hapa karibu na Branham Church. Kanisa la JCC liko hapo mbele, na tunashukuru Mungu ya kwamba mioyo mingi imekuja kwa Yesu. Amen. Ningependa kumpokea kwa madhabahu haya siku ya leo atuletee neno la Mungu. Tumkaribishe.
Hallelujah.
Karibu sana.
Hallelujah.
Twakushukuru Mungu kwa ajili ya neno uliyepea mtumishi wako kuja nalo katika mji huu wa Narok. Tunalipokea siku ya leo. Tangaza ya kwamba tumebarikiwa na tumeinuliwa, na neno hilo liko na nguvu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumelipokea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Salimiana hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa nikitumia Kizungu na Kiswahili?
Sawa.
Kiswahili sana. Amen. Basi inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa siku hii njema.
Bwana Yesu.
Mwambie Bwana niko tayari kupokea neno lako.
Jesus.
Neno lako ni nuru katika maisha yangu.
Baza.
Tunakushukuru ewe Bwana. Tukuka mahali hapa, heshimika mahali hapa Bwana. Jina lako limetamalaki na wewe unabaki kuwa mfalme wa wafalme. Asante Bwana, kwa maana nanyenyekea mbele zako, wewe ukaweze kuwa mfalme mkuu.
Shelabaha.
Pake mafuta na unitumie upasavyo, jina lako lizidi kutukuka. Kama una uwezo wa kuongea katika lugha kwa dakika tu moja, naomba uongee tu kwa lugha kwa dakika tu moja. Zilabahana bokuzida magayanda
Mazukatarabalababoshelabahanda baza.
yendebeda zidalabakaya.
Rinalabazilelelelelabasa.
Kuna kama wewe Bwana. There's no one like you.
Ribashilalalalababosa.
Zidadadabaha
Mayalalalalabaza.
zidadabaha
Oh God, we bless you.
ayadabushi.
Landa.
Nasema asante, utukuke Bwana, katika jina lako takatifu tumeomba, na watu wa Mungu waseme amen. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mema. Unaweza chukua nafasi yako. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo yeye pekee kwa njia spesheli ameiteua na ameweza kunifanya madhabahu haya matakatifu. Namshukuru Mungu sana kwa maisha ya baba askofu pamoja na mama, na ninashukuru sana kwa nafasi hii na kuniruhusu kusimama hapa na kuleta neno la Bwana. Tuwafurahikie jamani baba na mama katika jina la Yesu. Asante, asante sana, asante sana kwa wachungaji na uongozi wote wa nyumba hii. Bwana akawabariki katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo na ameniamuru kunena kadhaa ambayo yako katika nia yake na katika akili yake. Somo la leo ambalo Bwana anataka kutufunza ni somo ambalo linapaswa kueleweka katika maisha ya kila mmoja ambaye amempokea kama mwokozi wake. Anaitwa muamini, a believer. As long as you are a believer, this is something that God wants for you to learn. Uelewe kwamba ndani yake ameficha vitu ambavyo vinafaa kueleweka kwa maisha yako kuweza kuthibitisha Uhai wake. And so the title of my message is The Mysteries of God. Siri za Mungu. Siri za Mungu, the mysteries of God. Mungu hujificha katika maadili, katika maagizo, katika hali na vitu ambavyo anataka yeyote ambaye anaitwa mwana wake au muamini kuweza kuvifahamu kupitia kwa njia ya uhusiano na yeye. Mungu hujifichua kwa mwanadamu kupitia kwa uhusiano, na katika uhusiano huo anaweza kuanza kujidhihirisha, anaweza kuanza kujielekeza kwa wajibu wa kuweza kujionyesha kwamba yeye ni Mungu kamili hata akiwa mbinguni. Wacha niweke foundation kidogo katika kile ambacho naelekeza. Mungu alipoumba dunia, aliumba mwanadamu katika mfano wake. Mwanzo 1:26 hadi 29. Aliumba mwanadamu katika mfano wake. In the image and likeness of God, he created man. That goes to say kwamba Mungu alijiweka asili yake ndani ya mwanadamu. Yeyote ambaye amezaliwa kutoka kwa utumbo wa mwanamke ana asili ya Mungu ndani yake. Ila si kila mtu anaweza kuthibitisha asili hiyo au kudhihirisha asili hiyo mpaka uwezo wa Mungu uweze kuchochea ile asili na ikaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. And so inside of a man, God has put himself. The image and likeness of God is the character and the ability of God. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe spesheli, kiumbe spesheli ambacho kimeundwa kwa kuweza kuthibitisha ukuu wa Mungu. Na kuweza kuthibitisha kile nasema, kukatokea habari au kukatokea maelekezo fulani mbinguni. Hebrews chapter 2 verse 6, Waebrania 2 mstari wa 6 na wa 7. Pakawa na maneno kidogo yanaendelea mbinguni. Pakawa na usemi uliokuwa unaendelea baina ya malaika na Mungu, na nitasoma kwa Kizungu. Ikasemekana hivi: but one in a certain place testified saying, what is man that thou art mindful of him, or the son of man that thou visited him? 7 anasema, thou madest him a little lower than the angels, thou crownest him with glory and honor, and did set him over the works of thy hands. Sasa malaika wanamuuliza Mungu, mwanadamu ni nini? Elewa kile anauliza, mwanadamu ni nini ama si mwanadamu ni nani? Ameuliza ni nini, kumaanisha hawamwangalii mwanadamu kama mtu katika ukurasa huu, wanamwangalia mwanadamu kama kitu. Mwanadamu ni nini? Ni nini ambacho kimemteua huyu mwanadamu ukamfanya kuwa kitu kidogo kuliko malaika, ukamfanya kuwa mwenye mamlaka, ukamvika utukufu? Zaidi ya hapo, unamtembelea huyu mwanadamu. Kwa hivyo ni nini ambacho huyu mwanadamu anacho? Ni kitu gani huyu mwanadamu? Jibu liko hapo katika kuelewa kwamba mwanadamu ni kitu cha thamani. Mwanadamu ni kitu cha thamani ambacho kimevikwa ama kimewekwa ama kimejazwa vitu ambavyo vinapaswa kuchipuka, kuonekanika, kudhihirika ili thamani ile ikapokelewe. Sio? Ndiposa sasa katika Mwanzo alipokuwa akimuumba mwanadamu, amempa mwanadamu mamlaka juu ya anga, amempa mwanadamu mamlaka juu ya ardhi, amempa mwanadamu mamlaka juu ya bahari, na akamwambia miliki kila kitu ambacho unaweza kuona, nimekupa. Bwana asifiwe. Naweka msingi kwa maana tunaongelea kuhusu siri za Mungu ambazo zinapaswa kueleweka kwa kila mwanadamu, ili mwanadamu akaweze kutoa au kuleta asili ya Mungu iliyopo ndani. Asili ile haitadhihirika tu kwa sababu wewe ni msomi au wewe umebobea katika maisha. Siri za Mungu zile zitachipuka utakapoelewa zinahitaji maadili ama zinahitaji kanuni fulani kuweza kuvitoa kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akajitengenezea sehemu ya kujifichia na akasema hiyo sehemu au chombo hicho kinaitwa mwanadamu kitamiliki dunia na mimi nitabaki mbinguni, nitadumu mbinguni, lakini wajibu wa dunia utapeanwa kwa mwanadamu. Hata mimi Mungu nikiwa na haja ya kuingia duniani nitahitaji kuchukua mwili. Bwana asifiwe. Nitahitaji kuwa na mwili kuingia. Kwa hivyo nitahitaji kuwa na upatanishi. I will need to have partnership with man so that I can come into the world. Bwana asifiwe. Nitahitaji kuwa na uhusiano na chombo hichi kitu ambacho nimekiumba ili nikaweze kuleta malengo yangu, ingawaje mimi ni Mungu. Ndiposa hata Yesu alipokuja duniani ilibidi apitie barabara hiyo, akazaliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu na utumbo wa mwanamke anaitwa Mariamu. Tuko pamoja mpaka hapo? Na kupitia kwa barabara hiyo Yesu akajipunguza ukuu wake ambao ni Mungu, akafanyika mwanadamu ili pawe na uhusiano baina ya Mungu mbinguni na mwanadamu duniani, malengo ya Mungu yaweze kutimia. Ndiposa leo sisi sote tulipo hapa, hata wale wanaounganika nasi kupitia kwa mtandao, sisi sote tumeunganishwa katika upendo wa kwanza wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tumeunganishwa sote, tumeunganishwa pamoja, tumeregeshwa katika usawa ambao umekuwa ndani yetu, lakini kwa sababu hatukuwa na uwezo, hatukuwa na kujua, hatukuwa na ufahamu vile tutakaporudi katika usawa wa kwanza, ilibidi Mungu atuonyeshe picha ya kuturejesha. Ndiposa akamtoa mwana wake wa pekee na kumtoa Yesu, tukapata kuona lazima pawe na upatanishi baina ya mwanadamu na baina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa hapa duniani akaweza timiza malengo ya baba yake, ingawaje alikuwa ni Mungu. Even though he was God in totality, he still contained himself katika kuweza kuleta malengo ya Mungu kudhihirika. Hata alipoulizwa maswali, unafanya kazi hii kwa njia gani? Unatumia usemi huu kwa njia gani? Mamlaka hii uko nayo imetoka wapi? Jibu lake likawa ni nini? Ni kwamba nasema kile baba yangu amenituma kusema, nafanya kile baba yangu ameniamuru kufanya. Ingawaje hata Yesu katika ubinadamu wake alikuwa na hali ambazo zilitaka kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Wewe sio wa kwanza kufika ukingoni.
Yesu huyu tunayemnenea alifika mahali akawa ameisha nguvu. Maandiko yananiambia kwamba alipokuwa karibu kusulubiwa alienda katika shehena la Getsemani kuomba, na katika kuomba akawa anaongea na baba yake, akamwambia, Baba, kikombe hichi ni kizima, ni kizito Bwana. Hichi kikombe ni kizito aisee. Nitafanyaje hapa? I'm just paraphrasing for the interest of time. Akamwambia, Baba, hii ni nzito, lakini katika uzito huu malengo yako yatimie. Malengo yako yatimie, kumaanisha hata kama kutakuwa hali gani, kutakuwa changamoto gani, kutakuwa na uzito gani, malengo ya Mungu lazima yatimie hapa duniani vile yalivyopaswa kutimia mbinguni. Naeka foundation tu. Yesu akaambia wanafunzi wake walipomuuliza, je, tukitaka kuomba tutaomba vipi? Akawaambia, mtaomba kwa jinsi hii: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kama vipi ulivyo duniani. Malengo yako yatimie duniani kama vile yalivyo. Kwa hivyo kuna malengo ya Mungu yaliyoandaliwa kabla hata dunia kuumbwa. Kuna mambo Mungu ametayarisha hata kabla dunia kuumbwa. Hata wewe hapa Mungu alitayarisha malengo fulani akayaficha ndani yake, na zaidi hata akayaficha ndani yako. Hey. Akiyaficha ana malengo ya kuyafichua kupitia kwa upatanishi. Bwana asifiwe. Nipe Warumi 1, Romans chapter 1 verse 19, ili nikuonyeshe sasa ni nini ambacho kimewekwa ndani yako. Romans chapter 1 verse 19 to 20. If you have it in the Amplified Version itakuwa vizuri kama iko, kwa maana napenda vile inaelekeza. Wacha nisome in the Amplified Version ili tuweze kuielewa vizuri. For that which is known about God is evident to them and made plain in their inner conscience, because God himself has shown it to them. Verse 20. For ever since the creation of the world, his invisible nature and attributes, that is his eternal power and divinity, have been made intelligibly and clearly discernible in and through the things that have been made, his handiworks, so that all men are without excuse and without any defense or justification. Paulo kupitia kwa ufunuo anasema kwamba kila kitu ambacho ni asili ya Mungu kimefichwa au kimewekwa ndani ya mwanadamu. How many of us hapa wako na conscience? You know you have a conscience. Conscience yako ni ile sauti inakwambiaga, hii ni wrong, hii ni sawa. Unaijua, uko nayo. Inua mkono wako kama uko nayo. Uko nayo, usiogope kuinua mkono. Kumaanisha katika conscience yako, sijui neno la Kiswahili la conscience ni gani? Ha? Dhamira. Thank you. Katika dhamira yako Mungu amejificha au amejifunua na akajiweka ndani. Naomba ruhusa ya kushuka chini tafadhali. Asante. Unajua nina mazoea ya kutembea niwe karibu na watu wa Mungu ili tusiogopane. Bwana asifiwe sana. Ndani ya dhamira yako Mungu amejificha mwenyewe. Si ati kwamba Yupo tayari amejificha, siri zake zimewekwa. Tumeona katika mstari wa 19 kwamba in the inner conscious he has revealed everything. Even that which is invisible has been made visible in the inner conscious. Katika dhamira yako, vile ambavyo havidhihiriki na kuonekanika vimefanywa kuonekanika na kudhihirika. Si issue ndio hii sasa. Viko tayari ndani lakini havichipuki. Kwa nini? Vimewekwa ndani yetu, lakini utapata tunaweza ishi miaka na miaka na miaka ila havitokei. Hilo ndilo swali ambalo tunataka kujibu leo. Siri za Mungu, the mysteries of God, zinapaswa kudhihirika kupitia kwa kuelewa kwanza vipo ndani. Tuanzie hapo. Viko ndani. They are already deposited. They are already downloaded. But kupitia kwa uhusiano, kupitia kwa ushirikiano na Mungu, kupitia kwa kumwelewa jinsia yake, zinaanza kuchipuka moja baada ya ingine. Kwa hivyo mwanadamu hakuumbwa kuwa na upweke, mwanadamu aliumbwa kuwa na uhusiano. Mwanadamu aliumbwa kuwa na ushirikiano na muumbaji wake. Ndiposa sasa Mungu anamtoa mwana wake wa pekee kama picha ya kuonyesha jinsi vile tutaweza kuchipua kile ambacho kimewekwa ndani. Yesu, nikitumia picha yake, katika miaka yake 33, miaka 30 hatuoni chochote akifanya. Mwaka wa 12 ako katika hekalu, tunaona akisoma, tunaona akiongezeka katika kibali, tunaona akiongezeka katika in favor and in what? In stature, yes. Character, kimo chake kinaongezeka, kinapanuka, kibali kinaongezeka na mwanadamu na kinaongezeka na Mungu. Ila akifika miaka 30 kitu tofauti kinafanyika. Anaenda kubatizwa, na katika kubatizwa kwake Roho wa Mungu anamshukia. Mungu Baba anamtangaza, huyu ni mwana wangu wa pekee niliyempenda. Roho wa Mungu akimjia kama njiwa, anaongozwa sasa na roho huyo nyikani. Haongozi kwenda katika mkahawa, haongozi kwenda katika mahali pa sherehe na kutulia. Anaongozwa nyikani ili akafanyiwe matayarisho, ili kazi ambayo ametumwa ikaweze kudhihirika. Kwa hivyo upatanishi wa Mungu hauna, it has no, there's no escape. There is no escape when God wants to start relating with you. He has to use his ways to bring out what he has put inside of you. Hata Yesu hakuweza kuruka hiyo class, ilibidi ajawe na Roho Mtakatifu ambaye ndiye ana ruhusa ya kuunganisha, nitumie usemi wangu wa Mombasa, kuunganisha watu. Anakuwa ndio the bridge ya kuleta upatanishi baina ya Baba na mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuwa sasa ndio barabara ambayo inaweza kuleta kilicho ndani ya akili ya Mungu katika akili ya mwanadamu. Malengo ni nini? Mungu kudhihirisha asili yake duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa mwanadamu anapaswa kuanza kushirikiana na Roho Mtakatifu kwa ukaribu ili akaweze kudhihirisha asili ya Mungu iliyopo ndani yake, ili utukufu umrudie Mungu kwa urahisi. Lakini ukweli ndio huu, wengi watu hawana uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Wanaona kama ni kupoteza wakati Au ni kuchelewa chelewa katika safari ya maisha. Mpendwa, safari hii ya imani ndiyo njia pekee ya kuweza kudhihirisha safari yako ya maisha. Imani yako ndiyo inafaa kuleta njia ya kuishi maisha yako hapa duniani katika usawa. Sijui kama tunaelewana. Na katika imani yako panapaswa kuwa na mwelekezaji au mtu atakaye kuelekeza, kuelewa malengo, kuelewa njia, kuelewa utaratibu, kuelewa vinavyohitajika kuboresha imani hiyo, ili unapoishi hapa ukaweze kudhihirisha ufalme wa Mungu kwa urahisi. Yesu alifanya kazi ya miaka na mitatu na minusu, 3.5 years, na akaondoka, na mpaka leo bado tunamuongea, mpaka leo bado ana trend. 3.5 years. Hakuifanya kwa uwezo wake, alifanya kupitia kwa uwezo wa baba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa, kitu cha kwanza nataka nikuonyeshe, nimekuonyesha kwamba ndani yako asili ya Mungu ipo ndani. Lakini sasa kuwa katika imani hii, saa zingine tunakuaga na msisimuko. Bwana asifiwe. Samahani kama nitakanyaga kidonda chako kidogo, si kwa ubaya, ni kwa upendo tu. Ni mtumwa, nimetumwa tu kuongea. Bwana asifiwe sana. Saa zingine tunasisimuka katika hali hii ya imani, ila tunapoteza kanuni katika msisimuko. Sikia, Mungu hujibu kanuni. Mungu hajibu maneno. Acha nirudie tena, nimenyamaza sana lakini ni vyema. Mungu hujibu kanuni. Mungu hajibu maneno. Ukiwa mtu wa maneno mingi, atabaki Mungu wa ukimya. Ushangae kwa nini mbona hajibu? Ni kwa sababu bado haujakomaa kuelewa kuna kanuni za kumfanya aweze kujibu. Kanuni ya kwanza ni kwamba anajibu neno lake, hajibu maneno ya watu. Ukitaka kumweza Mungu, tumia neno lake kuchipua siri zake. Yesu amepelekwa nyikani siku 40 amefunga, na baada ya mfungo amekuwa na njaa, kama vile wewe unakuwaga na njaa. Na baada ya kuwa na njaa, Yesu anatokewa na shetani kujaribiwa. Jaribio la kwanza ni nini? Tumbo lake. Shetani alielewa hii kitu inaweza potea kwa tumbo. Hii njaa njaa tu, njaa njaa tu ya mwili, njaa njaa tu ya kushibashiba inaweza poteza hizi vitu. Akaja akamwambia, si ubadilishe hili jiwe au haya mawe yawe mkate. Yesu alimjibu kwa nini? Kwa neno, sio kwa maneno. Limeandikwa, mwanadamu hata hebu nisikie kama kuna wasomi wa neno. Mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa neno, sio maneno. Akajaribiwa la pili, amepelekwa katika upeo mkuu wa hekalu na anaonyeshwa dunia yote na adui. Hata shetani hana aibu, anamuonyesha mwenye dunia mambo yake. Anamuonyesha, anamwambia, hii yote nitakupatia ukisadiki na kuniabudu. Akamwambia, limeandikwa, mwanadamu atamwabudu Mungu muumba mbingu pekee. Kwa hivyo Yesu anatuonyesha picha ya kwamba kile ambacho kinapaswa kutumiwa kuleta malengo ya Mungu kuchipuka kupitia kwa udongo huu ambao unaitwa mwanadamu, neno la Mungu. Kwa hivyo kanuni ya kwanza ni lazima mwanadamu awe na uhusiano na neno la Mungu. Lazima uone, au niseme hivi, lazima ujione katika neno la Mungu. Sikia, neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili, linaingia kwa nyama, kwa mifupa, hadi katika maini.
Si ni ukweli? Sasa tuulizane swali. Unajua mimi napenda kuwa real. Ukikatwa na kisu wewe unachekaga? Wakati unasikia kasindano kanaingia unakuaga ha ha haleluya Yesu ni Bwana. Hapana. Huo kuna kauchungu unasikiaga. Na ikikata zaidi, kanduru katatoka. Hakuna kicheko. Kama kweli neno linaingia ndani yako, kuna vitu vitatu ambalo neno linafaa liwe. La kwanza ni kwamba lazima neno liwe nyundo. Ligonge ujinga wote kutoka ndani yako. Likubonde bonde mpaka ukae ambavyo vile Mungu alikuumba. Yaani ukae bila umbo lolote, ndio mfinyanzi akufinyange, akujenge. Pili, neno linapaswa kukukata. Maandiko yanasema the truth shall set you free. Ukweli utakuweka huru. Lakini ukweli huu tufafanue ni ukweli wa aina gani? Ni ukweli unaokata. Si ukweli ambao unakupaka mafuta na kukufanya ukae tu sawa sawa. Si ukweli unakufanya usisimuke. Ni ukweli utakao kukata na kukufanya uingie katika mahali pa kujiangalia kwa ndani na utafute kama pana kasoro, lazima hiyo kasoro itoke, ndio neno hili liweze kunijenga na kunidhihirisha vile Mungu alitaka nidhihirishwe. Bwana asifiwe. Na ya tatu ni kwamba neno lazima likuweke moto, likuwashe moto ndani yako, ili uwe una kila wakati una hisia ya kuwa mbele za Mungu na kutafuta uso wake na kukaa katika uwepo wake, kwa maana unataka kumwelewa zaidi. Kwa maana kile ambacho unapenda unakuwa na matamanio nayo. Katika uhusiano wa mume na mke lazima pawe na mapenzi ambayo yanaweza kudhihirisha upendo ukaleta uzao. Tuko pamoja? Ama hiyo Kiswahili imekuwa ngumu? Iko sawa? Haleluya. Lazima pawe na kuwa na moto ambao utakufanya uwe mtafutaji uso wa Mungu, mtafutaji siri za Mungu. Sio kulazimishwa kutafuta wewe mwenyewe. Kwa lugha ya Kizungu inaitwa being intentional. Wajituma kumtafuta kila kuna kucha, unamtafuta kwa maana unaelewa sina uwezo ndani yangu ila uwezo wake, sina nguvu ndani yangu ila nguvu zake, sina ufahamu ila ufahamu wake. Kwa hivyo lazima nikae naye, lazima niwe karibu na yeye, aondoe baridi ya upuzi, alete joto lake, niweze kumwelewa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anajifichia siri zake, alafu anasema kwamba sasa kando na hizi siri nimezificha, niweke Waefeso 3:20 if I'm not wrong. I show you something that we say a lot. Hii wangapi wameisema? Ushaona hii andiko? Kuna wangapi wameisoma hii andiko? Kama unaiona kwa screen. Now unto him who by the conscience of the action of his power that is at work within us is able to carry out his purpose and to do his super abundantly far over and above all that we dare ask or think, indefinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes or dreams. Kwa KJV inasema, now unto him who is able to do exceeding abundantly above all that we could ask or think of. And then condition inaingia hapo, According to the power that does what? Works where? Not in him. In us. So that tells me kwamba ndani yetu kuna nguvu. There is a potential inside of us that lies in wait until when it is stirred up or activated. That together with the partnership of the Spirit, then you are able to do exceedingly, abundantly, above all that you could think or ask. It cannot work just because you are one. Haifanyi kazi katika umoja, inafanya kazi katika upatanishi. According to the power. So every one of us inside of here, there is a power inside. Kuna napendaga kusema kuna vilipuzi vimewekwa tu ndani yako, ni wewe haujuagi. Ni wewe haujuagi kwamba kuna tu nuclear bomb iko ndani na ngoja kulipuka, na wengine wataipeleka hata kaburini bila kuilipua. Sasa shida ndio hiyo. Na kuna wengine wachache ambao wakielewa vinaanza tu kulepuka lepuka ovyo ovyo, ufalme wa Mungu unapokea utukufu. Kwa maana havilepuki kukuua, vinalepuka kuleta shida na kuleta uharibifu katika ufalme wa giza. Ai. Kwani haukujua kwamba wewe ni chombo cha vita? Haukujua wewe ni chombo cha vita katika mikono ya Mungu? Kando tu na kuwa mwanadamu mzuri na kuwa mpendwa mzuri, mshirika mzuri, you are a battle axe in his hands. Wewe ni bunduki ya Mungu. Kwa mkono wake wewe ni bunduki. Kazi yake ni kukutuma kutoa risasi katika ufalme wa giza. Kazi yake tu ni kukujaza magrunedi na mabulet na nini, na anakuambia nenda vitani. Kwani ulifikiria hii ufalme ulipoingia, ulipookoka, ilikuwa tu ni ya kukunywa chai na mahamri? Ulifikiaga tu ni ya kukaakaa tu na kusema haleluya, Yesu ni Bwana, tunaenda mbinguni, asante Bwana? We uliingia katika ufalme na ufalme ni wa vita, kwa sababu maandiko yanaambia since the days of John the Baptist the kingdom of God suffers violence and it is the violent who take it by force. Kwa hivyo hakuna kupeangwa vitu tu ovyo ovyo bure bure kwa sababu umeokoka. Kuna kupigania shehena yako na kupewa na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na havipeanwi kwa wanyonge, havipeanwi kwa watu ambao ni wa stori za Abunuwasi na Kakambwea, vinapeanwa kwa masoja, kwa maana ni soja anayeenda vitani kupigana. Katika vita utashinda, na ukishinda unapewa shehena lako. Ukifikanga mbinguni muulize Baba Abrahamu alipata utajiri vipi? Mungu alitabiria, lakini alienda vitani akapewa na mfalme baada ya kushinda. Alipewa shehena lake baada ya kushinda vita. Akapewa sehemu, akawa tajiri. Lakini alitabiriwa akaambiwa, wewe utabarikiwa, utabarikiwa wana wa wana wako, mataifa kutoka kwako yatakuwa. Alipatiwa baraka, lakini palihitajika kuwa na sehemu yake ya kulihitajika kuwa na pipeline. So what I am telling you is to prepare you to connect to the mind of the Father so that every possibility in his mind that is already deposited in you may come alive. You know, maisha yako hayafai kukaa kama tu wewe ni yatima. God never created you to be an orphan spiritually. God created you to be like him. So that, let me show you an illustration. Mungu akiwa mbinguni, akiangalia chini, unajua anapaswa kuona mwanadamu, anapaswa kujiona. Naona mnaniangalia hivi. Let me qualify this. When God looks down on the earth, he is supposed to To see himself because he has hidden himself katika ngozi inaitwa mwanadamu. Anafaa ajione yeye Mungu, kwa sababu hakuna kitu chengine ambacho kinafanana na yeye ila mwanadamu. Kwa hivyo wewe haukuumbwa kuwa kama mnyama, uliumbwa kama Mungu. Maandiko yananiambia but ye are gods, nyinyi ni miungu hapa. Si neno langu, si usemi wangu, ni Mungu amejifichia kwa neno lake. Siri yake ni kwamba mwanadamu anafanana na yeye. Kwa hivyo chochote ambacho yeye anaweza kufanya, wewe pia unaweza kufanya. Chochote ambacho yeye anaweza kusema, wewe unaweza kusema. Ndio kwa maana anasema chochote ambacho utafunga duniani kitafungwa wapi? Mbinguni. Kwa sababu gani? Uko na uwezo na mamlaka kama yeye. Bwana asifiwe. Chochote ambacho utafungua hapa kitafunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa sababu gani? Asili yenye uwezo huo uko hapa duniani. Bwana asifiwe. Tukielewa kwamba yeye ako tayari kuwa na upatanishi na watu wake au viumbe vyake, tutaanza kuleta malengo yake kutimia. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili ya siri za Mungu, kufichua siri za Mungu, ni maombi. Wacha nikuonyeshe kitu. Haya ya maombi, kama unaandika andika. Maombi sio tu usemi wa ukawaida wa kuweza tu kusikika na kueleweka. Maombi ni njia ya uhusiano. Maombi ni barabara mbili: barabara ya kusemezana na Mungu Baba na barabara ya kupokea kutoka kwa Mungu Baba. Luke 18 verse 1. I'm interested in the part B. Yesu anaambia wanafunzi wake, and he spake a parable unto them to this end that men ought to always pray and not faint. Men ought to always pray and not faint. Kumaanisha maombi sio ya wakati wa shida peke yake, maombi sio ya wakati wa vitu vimeenda mrama. Maombi ni sehemu ya kila siku, kila dakika, kila lisaa, popote unaweza kuwa unaomba. Si kuomba chai na maembe na sukari, ni kuwa na uhusiano na yeye, kutaka kumjua zaidi. Bwana asifiwe sana. Na katika maombi akajifichia siri kwamba mwanadamu anaweza kuomba kwa kuelewa kwake, lakini anashinikiza kwamba mwanadamu pia anaweza kuomba katika roho. Sababu hiyo ni gani? Sababu ni kwamba mwanadamu akiomba katika kuelewa, anaomba katika uwezo wake. Ukiomba kuelewa, wachungaji wenzangu, labda mnaweza kunisaidia. Maombi ya kueleweka kwa kichwa huwa yanakuwaga na muda mfupi ama mrefu? Mfupi. Siku unafikaga mahali unachokaga. Umeomba Kiswahili yako yote, umeomba Kikikuyu yako yote, umeomba Kizungu yako yote, mpaka hata ulimi imekauka. Unachoka. Si ndio? Haya, si ni ukweli? Lakini sasa kuna level 2 inaitwa kuomba katika roho. Kuomba wapi? Katika, kwa sababu wewe ni roho pia. Asili yako ya ukweli ni roho. Udongo huu unaona unaitwa Pastor Mike kwake. Huu udongo unaona sio wa kweli. Wa kweli ni yule amefichika katika udongo huu. Ndiposa katika udongo tunaweza kutofautika katika urefu, katika upana, katika ufupi, lakini katika roho, hey, tunafanana na mmoja tu. Tunafanana na baba yetu. Tunafanana na baba yetu. Na kwa sababu baba yetu ni roho,
Inapaswa pia tujue jinsi ya kuongeaga na yeye na kukaaga na yeye. Tunaomba katika roho, na maombi ya roho ni maombi ambayo hayawezi kukatishwa, hayana kikomo, kwa maana sio yako. Ya kwanza ni kwamba hauongei maneno yako, ya pili ni kwamba hata ueleweki wewe mwenyewe, kwa sababu mwenye kukuelewa ndiye ana password. Tatu, huyo unayenena naye baba yako katika roho anajifichia sehemu za maneno ya siri, hata shetani hawezi sikia. Hii ya kueleweka shetani anasikiaga, Mungu anasikiaga, malaika anasikiaga, wewe unasikiaga, hata jirani anasikiaga na shetani anasikiaga. Lakini hii ya roho hai ni wewe na baba, mwenye password ni yeye. Hata wewe sasa ingine labda ukipewa ile inaitwa zawadi ya kufafanua roho, labda ukipewa hiyo zawadi ndio tutaelewaga hii maneno. Lakini kama hujapewa ni sawa, unaweza tu kuongea. Ni njia ya kuhusiana na yeye, ni njia ya kueleana na yeye, ni njia ya kuleta kile ambacho amejifichia kudhihirika ndani yako. Na hiyo hainaga mpangilio, hainaga rotuba. Hiyo ni wakati wowote. Uko barabarani, mashadaba kutayadaba. Uko katika biashara, sikayodolobosia. Uko kwa matatu, mandadabaka. Wanakuuliza unasema nini, wewe tu unawaambia niacheni mimi makayadobosia. Kwa nini? Unajenga imani yako, unajenga uhusiano wako, kwa maana kuna asili inataka kujengeka na wewe uelewi utaijenga vipi. Basi ni bora uelewane na yule anajua, na yule anajua hana upungufu wowote, actually anataka kukufichua. Oh, umeendewa mrama, oh, hali zimekuwa ngumu. Aise, suingie tu katika roho tu, ukae tu hapo tu na ungoje, si kuingiaga tu ati oh, halo, habari, uko salama, kwa heri, umeenda. Tulia. Maombi ni njia ya kujifunza kutulia. Unajua samani, lakini kule Mombasa mimi huambiaga kwamba kuna watu wa aina mbili katika ufalme huu. Kuna wa microwave na kuna wa jiko la makaa. Wa microwave wanatakaga wafinye titi 10 seconds kimekuwa moto. Ni sawa, ni moto, lakini vimeiva. Na kuna wale wa jiko la makaa. Mnanielewaga? Ukienda kuwasha makaa kunatokeaga moshi, na ukipata kaa baridi utangoja, utatulia hapo, lakini katika uvumilivu wako litawaka, na likiwaka lawaka kweli, halina haraka. Moto wake ni wa kweli wa moto, ukipika vyaiva kweli. Vya microwave vyakaa vimeiva, lakini we kama uniamini basi uende ukaweke kitu kilichotoka kwa barafu katika microwave yako, alafu uweke 10 seconds tuone, itatoa moshi, bado ni baridi ndani. Na utapata waamini wengi ni hao wa microwave, unataka haraka haraka, pastor niombee nibarikiwe, haleluya, pastor niombee nipo. Elewa, Mungu ni wa mipangilio bwana. Mungu ni wa siri. Saa zingine anaweza kukuonyeshaga siri, akakuacha utembee katika siri yake kwa dakika kidogo, kwa muda kidogo, kwa mwezi kimoja, mbili, tatu, alafu akaiondoa. Sio ubaya ameiondoa, si ati anakutakia vibaya, ameiondoa ili urudi katika mahali pa mahusiano, umtafute kumpata, kumwelewa, ili sasa akufunze kanuni hiyo uielewe, ndio sasa uitembelee kila wakati. Sasa wakati wangu kisha niambie tafadhali. Akufunze. Na njia ya Mungu kukufunza si kicheko. Sasa ingine Mungu ataachilia mambo, hali, vitu vikufuate, si vikue, si zikutatize, ili ufunzike imani yako. Sasa nitasema kitu ambacho labda kitakutatiza, lakini hiki nilikielewa kupitia kwa ufunuo. Mungu akitaka kukuamini sana, Si atakupatia gari, si atakupatia nyumba, si atakupatia mashamba. Mungu kukuamini, ishara ya Mungu amekuamini zaidi ya kiwango cha juu ni kwamba ataruhusu changamoto au shida kukupata. Ataruhusu shida, changamoto kukupata. Sio kwa maana ati hakupendi. Yaani amekupenda kiasi cha kwamba anawacha jaribio likujaribu. Sio kwamba jaribio hilo likuue, ni jaribio hilo likujenge, lithibitishe kama kweli umesoma na kuelewa kanuni ambayo unaifurahikia na kuichekelea na kuisherehekea, na sasa unaweza kwenda kwa darasa la pili. Kwa wale ambao ni walimu, wakati umesomesha mtoto na umemaliza syllabus, unampeaga nini? Exam. Unampeaga exam kwa sababu unamchukia? So unampeaga exam kujua kama ameelewa miezi hiyo tatu umemsomesha. Alafu ukimalizaga kupeaga exam, kama si wewe una mark, unapelekea wapi? Wale wa examiner wa kumark. So watoto wamefanya KPSEA tu juzi. Mimi niko na watoto wanne, vijana watatu na msichana mmoja. Mmoja wangu amefanya KPSEA tu juzi. Bwana asifiwe sana. Exam haikumakiwa na class teacher. Zimeenda Nairobi. Si ni ukweli? Kwa hivyo zina examiniwa na mwingine. Kwa hivyo Mungu kazi yake ndio kuwa mtahini, ndio examiner, lakini anatumia vyombo vyake duniani vinaitwa the fivefold ministry kutoa exam. Na anakupatia Mwakenya, anakuambia soma neno langu, unielewe, unijue, upite mtihani. Na wengine bado wanaanguka. Hai. Wengine wanaanguka vizuri na wanaendelea kucheka wakiwa wameanguka, hawajua wameanguka mtihani. Wengine wanakasirikia the fivefold ministry. Pastor, wewe unatukanyagaga tu saa. Sio mimi. Mimi tu ni mtumwa. Kazi yangu ni kukuletea exam na kukupatia Mwakenya, inaitwa neno. Uelewe, upitage, usongage mbele. Ukikataa utabaki kwa class kwa sababu haujaelewa kanuni. Utabaki mchanga, utabaki Roho wa Bwana nisaidie. Utabaki mtoto. Unajua kuna watu wengi ni watoto na bado ni watu wazima, kwa maana hawajafahamu shahada za Roho. Bwana asifiwe sana. Naongelea siri za Mungu. Nimeshinda nikiomba kwa sababu haya maneno ni mazito, hayafanani na mwili huu, hayakai kama mimi, lakini mimi ni mtumwa tu. Kwa hivyo maombi lazima yawe ya uhusiano, na lazima anayeomba kuelewa lazima awe na haja la kuwa muombezi kwa wajibu wa kumwelewa anayemuomba. Jenga mahusiano yako na Bwana upate kuelewa. Jenga mahusiano yako na yeye kupata kufahamu akili yake. Kaa karibu na yeye, atajifichua zaidi siku baada ya siku, na kwa kila siri anayokupatia unapata kujielewa wewe, unapata kujiona wewe. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili, oh Yesu nisaidie. Furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ni sehemu ya siri Mungu amejifichia uwezo na nguvu zake. Hey, Nehemia, nikie Nehemia 8:10. Furaha ya Mungu ni nguvu yako. Lakini katika akili yetu furaha hiyo kudhihirika inakupa pressure. Kwa maana akili inakwambia hali ni ngumu, mambo ni mabaya, economy ni ngumu. Lakini Baba anasemaje? I'm interested in the last bit, part B. Hiyo inayosema neither ye be sorry, for the joy of the Lord is your strength. Sema hiyo pande ya mwisho, is my strength.
Sema tena is. Sema tena kama unaamini, is my strength. Kwa hivyo kuna nguvu zaidi ya nguvu yako. Kuna nguvu zaidi ya misuli yako. Kuna nguvu zaidi ya miraba minne ya mwili wako. Inaitwa furaha ya Bwana. Hii haijui hisia. Hii haijui emotions. Hii haijui dhoruba. Hii haijui hali. Inajua tu anayefahamu kanuni hii anaweza kuwa na nguvu wakati wowote mahali popote. This is to say that God never created you to be weak. God created you to operate in strength. Kila wakati unapaswa kuishi kudhihirika kwa nguvu. Ndiposa anasema furaha ya Bwana, furaha yangu ni nguvu yako. Kwa hivyo lazima uelewe hii furaha ya Bwana ni nini. Hii furaha ya Bwana ni kuelewa wakati uko na unyonge ndio mwanzo wake wa nguvu. Wakati umefika ukingoni, wangapi washaifika mwisho wa barabara? 1 plus 1 equals negative 20. Ai, kwani ni mimi peke yangu ama naongea na malaika? Wangapi washaifika mahali hauna mbele wala nyuma? Inua mkono wako. Ah, good. Naongea na wale ambao wananielewa. Umefika mwisho, 1 plus 1 is negative 100. Not 2. Haiunganishi. Utabaki either ulie, ushike kichwa useme ui, ama unaweza ingia kwengine pale ambapo kuna mambo ya siri yaliyo ambayo hayaeleweki. Unaweza ingia katika raha au furaha ya Bwana. Ukaingia pale ukaanza kumwambia Baba, umesema furaha yako ndio nguvu yangu. Basi hebu nieleze hii nitatokaje? Anakuambia haya, ngoja kidogo, nataka ufurahi mwanzo. Pastor, umesema nini? Toa machozi, unaniambia nifurahi? Furahi. Unajua unaweza cheka bila kutekerenya. Can I prove to you? Si ucheke. Pastor amecheka. Si ucheke tena. Thank you, sir. Mbona mnaniogopa? Si ucheke. Si lazima nikutekerenye ama nikufurahishe. You are supposed to actually be full of joy every time. Not conditionally. Not because somebody has done something good for you. Not because somebody has said good words. No. Always rejoice in the Lord. Always, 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 anytime, anywhere. Furaha ya Bwana inapatikana kutoka kwa ufunuo wa kwamba Mungu ashakubariki, Mungu ashakutendea wema, Mungu amekuhifadhi, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mweza yote, Mungu habadiliki, Mungu ni mweka maagano. Yaani sasa unakumbuka kwamba tayari ashamaliza kazi. Kwa hivyo sasa ni sehemu yangu ya kufurahikia, ingawaje sielewi, ila ni kwa muda nitapata kuelewa. Kwa muda nikiendelea na safari hii ya imani nitapata kufunuliwa, nitapata kueleweka. Ndiposa maandiko yanasema kwamba weeping may endure for a night, but what? Joy comes in the morning. Asubuhi, kama vile unajua kabisa kesho jua litatoka, asubuhi itatokea. Asubuhi kutokea haiko conditional, haiko conditional. Hata shetani hawezi pinga jua kutoka, itatoka tu kwa sababu ni kanuni. Hivyo hivyo furaha ya Mungu itakuja. Shida ni kwamba wakilio ama mwenye kilio kuongeza muda wa kukaa katika kilio, si Mungu ndiye anakuweka, ni wewe umejiongezea. Let me put it in English. The period you stay in weeping is not upon God, is upon you. The quicker you get out of your understanding and get into his understanding, the quicker you get out of your season of weeping. You can stay there one day. You Can stay there 1 month. You can stay there 1 year. But at the end of the day, it is you who gives the period for staying. Brethren, if we know the mind of God, tukijua akili ya Mungu, guess what will happen? We will start to live the way He has created us to live. Do you want a solution? It is already inside of you. Hey, unataka kusuluhisha mambo, uko nayo tayari. I don't need to give you a solution. You already carry it. But you must be connected. You must stay connected so that his mysteries, because of time I can't give you all of them. There are many. But my job here is to set them standard so that you may go out and conquer everything that stands in your way. Not in your strength. The Bible talks about that the weapons of our warfare, they are not carnal, but they are mighty to bringing down every stronghold. They are mighty. They look foolish, but they are powerful. Somebody tells you to laugh when you are crying. You will look foolish, but you know that that is where your strength is. Somebody tells you to pray in the spirit. You will look foolish. They don't understand it all. But guess what? That is where your strength is coming from. Somebody may tell you to have praise, to shout, to clap your hands. Looks foolish. But the mystery is, he's hiding himself in it. Can you be the one to be the seeker of his mysteries so that you can understand, so that you can understand him? My prayer for you is that katika kuhusiana na Mungu, siri zake zikafanyike wazi kwa maisha yako. Manake kuna mambo lazima yatokee. Kuna vitu vinangojea wewe kudhihirika. Kuna majibu yanangojea kutokea kwako. Kuna uwezo unangojea kuchipuka kutoka kwako. Bow your head. Shela bahari. Umekuwa haujaelewa kwa nini unapitia mambo. Haujaelewa kwa nini vitu vimekuwa vikifanyika fanyika na vimekuwa vikiendelea kwa muda. Pengine wewe ndo nimekuletea jibu leo. Maybe you're the one that God has sent me to, so that as you start to seek for his mysteries to be made revealed, you may start walking out and doing the will of God. Father, I thank you. I have spoken your word in truth and in spirit. Nakushukuru Bwana kwa sababu akili yako inazidi kufunuka, nia yako inazidi kueleweka. Na kwa wale Bwana ambao wamekuwa na maswali lakini majibu hakuna, pengine hili Bwana ndilo jibu lao leo. Ninaomba Bwana ukaweze kuwasaidia kwa kujifichua, waonyeshe kiwango cha siri zako. Wape njaa ya kukujua zaidi Bwana. Wape njaa Bwana ya kukuelewa. Hao ndio wanajua Bwana umbali ambao wamefika na wewe. Ninaomba Bwana ukaweze kubadilisha maisha yao na kudhihirisha nguvu zako. You could be here and you say, Pastor, Maswali tu mengi na sina majibu. Ningetaka kuunganisha imani yangu pamoja na wewe. Kwa hapo unasema, mchungaji tu ukiomba na mimi, naamini kwamba kilicho ndani yangu kitachipuka na nitapata majibu ambayo ninahitaji. Because there's a power inside of you that is waiting to be activated. Inua mkono wako tu, nitaomba na wewe ukiwa hapa. Kama uko hapa. Kwa sababu sitaki kusema tu nimeongea na sikupeana nafasi. Uko hapo unasema, pastor, ungetaka kuomba na mimi. And I will be gladly to pray with you. Anyone? Lord Jesus, we thank you. We give you the glory and we give you the honor for your word. And that you will do an exceeding abundantly above all that we could think or ask of. To the glory and honor of your name. We pray and all people say a big amen.
Amen, amen.
Bwana akawabariki.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen. Maziwa isiyogoshiwa. First Peter 2:2. Ndio hilo, maziwa isiyogoshiwa, neno la Mungu. Asubuhi tuliambiwa ukikunywa maziwa lala, wewe hautaendelea kukua. Lakini as you take the pure milk ya the word of God, maziwa isiyogoshiwa, wewe utakuwa mature in faith. Na saa hii Bwana ametuelekeza ya kwamba kama tunataka kujua siri za Mungu, siri za Mungu, lazima tuwe na neno la Kristo kwa wingi ndani yetu. Lazima tuwe watu wa maombi. Lazima pia tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu, maana huyu ndiye huleta the joy, the joy of salvation. Yeye ndiye analeta furaha ya wokovu katika maisha yetu, ili tuweze kuingia na kupenya na kuweza kuzijua hizo siri za Mungu. Lazima hayo mambo, kanuni, the principles hizo tatu ziwe sehemu yetu. Mungu akubariki Pastor Mike Kwake. Bwana akubariki sana. Nakumbuka wakati tulipo tukaenda Mombasa Word Explosion, Bishop Kwake, yeye alikuwa anatuhubiria, yani workshop ya wazee, leaders, pastors, leaders, na kama vile huyu Pastor Mike amehubiri saa hii, the same same same. Baba yake hana haraka, anahubiri hivyo hivyo pole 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 pole, na unashika. Mungu akubariki na akutende mema. Tumshangilie Yesu kwa neno lake. Amen, amen, amen.